Mengi yetu tulio nayo, kuna mtu alikuja kwako ambaye ana miguu ya uchawi, ndio uharibifu kaanza. Iwe ni ndani ya makanisa pia, kuna lijitu unakuta limebeba miguu ya kichawi, miguu ya kishirikina, kanisa haliongezeki. Kumbe kuna mtu ana miguu, kila anapokuja ibadani akiondoka, yeye ni kuondoka tu na watu tu kila siku. Unajiuliza, mbona kanisa halionekana, haliongezekani? Kumbe kuna mtu naye ana miguu ya kichawi, kwa kila anapotoka kanisani anatoka na watu. Na muda mwingine, siku zingine anakuja anaotea siku ambazo wamekuja watu wengi ndani ya kanisa. Anajua ya wengi, kanisa linakwenda wapi? Tumeshaliwekea mipaka. Yamkini kuna maandiko yameandikwa kwenye ardhi ya kwamba makanisa yatakayokuwa kwenye hili eneo hayataki kuwa makubwa. Sikiliza, hapa litakuwa kanisa kubwa la maelfu kwa jina la Yesu. Sasa watake wasitake, tumeaga tulikotoka. Tumeaga tulikotoka. Tumeaga tulikotoka. Wewe utafanikiwa, wewe utastawi. Kama kuna miguu yoyote ya kichawi walikuja kwenye biashara, kwenye eneo lako lolote, hiyo miguu lazima ikatwe kwa jina la Yesu. Lazima ikatwe. Unashangaa unaenda shambani ghafla tu unashangaa kuna hali fulani haziko vizuri. Kumbe kuna limguu la kichawi limekanyaga kwenye hilo eneo. Na walichungulia wakaiona nyota kwamba anayekuja sio mtu wa kawaida. Wakaanza kufanya uganga na miguu yao kwenye hiyo ardhi, wakainenea mabaya hiyo ardhi. Kwa jina la Yesu, kama Mungu wangu aishivyo, kama ni mahali nimepalipia kodi, nimepanunua, lazima paniletee matunda, lazima paniletee matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Unaweza kuomba kanisa liongezeke, kanisa liongezeke. Kwa kuna mtu ana miguu ya kichawi. Kanisa miguu ya kichawi. Kila akiondoka anaondoka na kundi. Hatumii nguvu, anatumia nguvu za kiroho. Na kila akija anasema kama ninavyoondoka hivi ndivyo ambavyo naondoka na watu. Hautaondoka na watu hapa. Sema amina. Hautaondoka na watu. Lakini kama kuna sehemu yoyote na wewe umefungwa, Mungu anakwenda kukufungua. Sema amina. Bwana alinituma niseme vitu hivyo vichache. Wengine wana mikono minyonge. Sikiliza, ibada za mahali hapa ni ibada za kukutana na Mungu. Sema amen. Ibada za mahali hapa ni ibada za kukutana na Mungu. Usiwe na mikono milegevu, usiwe na mikono ya kinyonge. Mikono minyonge ni mtu watu wenye lugha za kusini wanasema ifihoko finyongonyere, sijui vimenyanga, yani vimekaa tu hivi. Huwezi kupokelea vitu mikono haijakaza. Lazima mikono yako ikaze kupokelea baraka. Mahali hapa baraka zipo, pesa zipo, utajiri upo, magari yapo. Wengine ukisema magari na vitu gani unasema sio nazo ni injili, kwa sababu Petro alimuuliza Yesu kwamba tukikufuata tutapata nini? Alisema mara 100, mimi napenda kula vizuri. Usione kula vizuri ni anasa. Usione kutoka out ni anasa. Tuliookoka tumepewa double, double, double chance. Tutaila dunia wala yenyewe haitatula, na tutaenda kucheka na Kristo huko mbinguni. Na ikifika siku Mungu akiwa anatutaka, hatutaanza kurusha rusha mateke, kwa sababu tunajua tunakokwenda ni kuzuri kuliko dunia. Kuna mtu anaondoka hapa anarusha rusha mateke, ujue tayari wamekuja wazee wa kazi, kwamba wewe ulikuwa unatumikia dunia, sasa njoo tukuoneshe. Macho makubwa hivi kama vile yana miba mbele hivi, unaiona mijitu, unaanza kukimbia, unapiga hivi. Si tunaojua tunakokwenda, kama siku imefika, ila sio sasa. Shetani usije ukanitega, bado kufa sana, muda wa kufa bado sana. Sema amina. Maana tunaijua miaka ya kuondoka duniani, hatuondoki kizembe. Alafu sijawahi kuaga kanisani. Lakini pia sija train watu wa kuachia huduma. Bado hatujafika kwenye viwango tunavyotakiwa tufike. Sema amina. Sema amina. Tarajia kupokea miujiza kwenye ibada ya leo. Sema amen. Tarajia kupokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Tarajia kupokea moyo mpya kumtumikia Yesu. Tutapata miujiza, Tutakaa kwenye utakatifu, tutakaa katika hali ya kujiandaa kwenda mbinguni, sio tupate miujiza tuishie duniani. Hatufundishi mafundisho potofu mahali hapa. Tunatamani sana ukimpata Yesu akupe ile mia ya hapa duniani, lakini zaidi sana ule mwisho mzuri. Sema amina, sema amina, sema amina. Nataka kamata damu ya Yesu, kamata damu ya Yesu kiroho. Sema amina, sema amina. Kamata damu ya Yesu kiroho. Nataka tufanye tendo la imani. Yamkini kuna eneo, kuna mambo hauoni kuwa yanaenda kwenye maisha yako. Kumbe kuna mtu alikuja akakanyaga. Kumbe kuna mtu alikuja akaleta uovu. Kumbe kuna mguu ulileta uovu kwenye mji wako. Kuna mguu ulileta uovu kwenye eneo unaloishi. Sasa nataka hiyo miguu tutatakasa kwa damu ya Yesu, kila walichonenesha hiyo ardhi, lakini baadaye tutakamata panga. Maana miguu mingine iko mpaka leo wanakunyemelea nyemelea. Usiofu mtu kuto kurudi tena hapa kanisani kama anatumwa kwa hila. Usiofu, achana naye. Lakini pia usiofu mtu kutokuja kununua vitu dukani kwako kama anakuja kwa hila. Usiofu mtu kutokuja nyumbani kwako kama anakuja kwa hila, asije milele. We vipi? Naonea huruma, utakufa maskini. Kuna watu wengine wasipoondoka, we utakufa maskini. Mpaka watoto wako wataanza kusema, we baba vipi? We duniani ulikujaje kucheche? Mbona watu wengine naona wanafanikiwa? We mzee vipi? We ni kazi tu kusimulia tu, yule tulisomaga naye, yule tu. Watoto hawataki story. Watoto wanataka kula, watoto wanataka maisha mazuri. Sema amina. Sema amina. Hatuwezi kurelax kama kuna mtu ambaye anatufanyia uharibifu. Hatuwezi kunyamaza. Hatuwezi kunyamaza. Biblia inasema nitawezeje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Bwana ametupa agizo asubuhi ya leo kufyeka miguu iletayo madhara kwenye maeneo yetu ya kazi, kwenye elimu zetu, kwenye maisha yetu. Iko miguu inayotufuatilia sana, iko mikono ya uovu. Sema amina. Sema amina. Zaburi ya 56 mstari ule wa 6, twende.
Hukutanika hujificha.
Kuna watu ambao wanakutanika na wanajificha.
Huziangalia nyayo zangu,
Huziangalia nyayo zangu, huyaangalia mafanikio yangu. Ehe.
Kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Kumbe kuna watu ambao wanakutanika, wanajificha, then wanaanza kufuatilia nyayo zako, wanafuatilia hatua zako. Unaenda kuanzisha project, naye anafuata nyuma, naye anafuata nyuma, naye anafuata nyuma, na kila anapofuata nyuma anafuta hatua za mafanikio yako. Kila anapofuata nyuma anafuta hatua za mafanikio yako. Kama kulikuwa ni 16 1 mpaka 16, anafuta namba ya kwanza, anafuta ya pili, anafuta ya tatu, anafuta ya nne, anafuta za mwisho wa siku unashangaa vitu vyako vinaharibika. Hauelewi vinaharibikeje. Kumbe kuna mtu ambaye kuna watu ambao wamejificha, wamekutanika, wamekaa, wanaseti mipango yao, lakini kukaa kwao wanafuatilia hatua zako. Wanafuatilia hatua zako. Kila siku wanakuja dukani kwako, unafikiri ni mteja. Unafikiri ni mteja mzuri. Kumbe kuna kitu ambacho anakifanya. Sema amina. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kumbe kila siku anawinda roho yako, anawinda nafsi yako. Na anakuja na pesa ambazo lazima umrudishie change. Na anajua sheria zilizopo ulimwengu wa roho. Akichukua pesa yako, amechukua nafsi yako, amechukua moyo wako. Kwenye moyo, kwenye nafsi ndio kwenye kila kitu. Sema amina. Sema amina. Ye kila siku akija kwako kununua vitu, lazima aje na pesa ambazo lazima mrudishie change. Kila ukirudisha change unacho. Kila ukirudisha change unacho. Amekuwa kama vile mteja mzuri, kumbe ni mteja mbaya. Amekuwa kama ni mtu ambaye ana miguu mizuri ya kuleta faida, kumbe ni miguu mibaya ya kuleta hasara, ya kuleta madhara. Sasa hao wengine, kamata upanga. Hiyo miguu isirudi tena kwenye eneo lako.
Yes.
Isirudi tena kwenye kazi yako. Miguu hiyo mibaya isirudi tena kwenye eneo lako.
Yes.
Isirudi tena kwenye kazi yako. Anza kuomba sasa. Kamata upanga wa Roho.
Karabesekete rekasakatarabakata roposeketeriabaka reposhakataya reposekete morabaya sekete varate sekete roposhakata mataparabus rekasaka wekabosokoto rapakata.
Kwa jina la Yesu, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa jina la Yesu, wakatwe kwa jina la Yesu. Reganama, regebabo, rekadama.
Kamata upanga, fyeka hiyo miguu, kamata upanga, fyeka hiyo miguu, kamata upanga, fyeka hiyo miguu, miguu ambayo inakuja kwenye shamba lako, inakuja kwenye ardhi yako, lakini inakuja kwa hila, inakuja kwa hila, inakuja kufanya mabaya. Hiyo miguu fyeka, hiyo miguu fyeka, hiyo miguu fyeka, hiyo miguu fyeka, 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 fyeka. Wewe kama unataka uendelee kuwa maskini usifyeke, wala sikuambii ufyeke kwa nguvu, wewe fyeka taratibu. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwa sana, akiomba kwa bidii. Mungu anapenda bidii, Mungu anapenda bidii, Mungu anapenda bidii. Anamwambia Daudi, utakaposikia sauti ya mifosadi katika vilele vya mifosadi, ndipo nawe ujitahidi, ndipo nawe ujitahidi. Fyeka, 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 fyeka miguu ya kuleta uchawi kwenye ardhi yako ifyekwe, ifyekwe. Miguu ya kuleta uchawi kwenye eneo lako la kazi, kwenye eneo lako la biashara, kwenye elimu za watoto wako. Kuna mtu anafuatilia, anaenda kwenye elimu za watoto wako wanakosoma ili kuleta madhara. Repo shakata, hiyo miguu ifyekwe, hiyo miguu ifyekwe, hiyo miguu ifyekwe. Rasekete rapapapapapa rararararara. Mambo yanatokea, mambo yanatokea, mambo yanatokea. Fyeka rebo shakata, fyeka, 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 fyeka repo shakata. Miguu ya kuleta uchawi hata kanisani ifyekwe, miguu ya kuleta uchawi kanisani ifyekwe, miguu ya kuleta uchawi repokoto, unakoishi, mahali unapoishi, unasema ni wifi, unasema ni shemeji, kumbe amekuja kwa mchongo kwenye mji wako, kumbe ameleta kwa mchongo. Repo sekete, ameleta vitu, kumbe ni vitu vya michongo, kumbe ni miguu ya kuleta uchawi. Fyeka, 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 fyeka. Rakasa rapasa, yes, yes, rapasa. Safi, safi, safi. Kanisa kama jeshi, kanisa kama jeshi, kanisa kama jeshi, kanisa kama jeshi. Twende, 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 twende. Rapo shakata jaya ya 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 horibo shekete yiribi shakata rapa shakata repo shekete repo shaha repo pa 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 pa. Fyeka, fyeka, fyekwa miguu inayofuatilia, miguu inayofuatilia kwa hila. Repo shekete. Unaweza ukawa ni binti, kumbe kuna miguu inakufuatilia kwa hila. Unaweza ukawa ni kijana wa kiume, kumbe ni miguu inakufuatilia kwa hila. Hiyo miguu fyeka, hiyo miguu fyeka, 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 fyeka. Rapa pa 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 pa. O rapa shakata rapa pa pa. Miguu inayofuatilia Apostle Michael, miguu inayonifuatilia hata mimi naifyeka, naifyeka. Rapa pa pa pa. Aya ya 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 ya. Repo soko repa pa pa roko sakata reko sekete repa pa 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 re rapa pa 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 repa pa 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 jandarabo sekete rapa pa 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 reko sokoto jaba pa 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 jandarabo seke enda pa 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 ka rapa pa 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 ka repo po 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 poto rapa pa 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 ka fyeka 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 rapa ka sekete rapa pa pa pa. Utaanza kuona mambo yanachanua kwenye maisha yako. Hii miguu isipoondolewa kuna vitu vitakuwa kizingiti. Repoko sokoto fyeka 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 fyeka. Hao ambao wanafuatilia maisha yako, hiyo ni usiku. Repakata rapapapapa fyeka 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 rapapapapa repapapapa. Wapoteze, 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 wapoteze hao wachawi. Repokoto, wapoteze, wapoteze, poteza, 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 poteza. Reposekete, poteza, poteza. Rapaseketaya rapapapapa sharabake rapakaseke reposaka rasakata jandarabokete indarabakata. Katika jina la Yesu Kristo. Be blessed in the mighty name of Jesus. Nafunguliwa kwa jina la Yesu. Roho ya mama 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 mama.